Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana katika uzinduzi wa jengo letu hili. Tumie fursa hii kwa kuongeza wafadhili wetu wa HIPS na pia kupongeza Wizara ya Afya kwa jumla kwa kuhakikisha wanatoa ushirikiano mzuri kwa wafadhili wetu hawa katika lengo zima la kuhakikisha ujenzi huu unaendelea. Lakini nitumie fursa hii ya pekee kumshukuru Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Naomba tumpigie makofi mengi kweli kweli. Mheshimiwa mgeni rasmi, nalisema hili kwa sababu moja kubwa. Sababu moja kubwa ni kwamba rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametujengea hospitali kubwa ya wilaya ambayo tunatarajia kuizindua siku ya Jumamosi tarehe 7. Tuendeleze makofi mengi. Lakini akaona hilo kwamba halitoshi, akaekeza zaidi kuhakikisha jengo hili nalo linaendelea ujenzi. Kwa hivyo hiyo ni pongezi ya pekee kwa rais wetu kwa kutujali wananchi wake wa wilaya yetu hii na mkoa kwa ujumla, kwa mbali ya hospitali inayojengwa ya wilaya, lakini akaona haja ya kujengwa maabara hii pamoja na sehemu ya kutoa huduma au emergency. Kwa hiyo natoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi pamoja na serikali nzima kwa jumla.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wafanyakazi wa hospitali ya wilaya ya Kusini Makunduchi, tunatoa shukrani zetu za dhati kwake kwa Mheshimiwa Rais, rais wetu mpendwa wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa mambo makubwa aliyokwisha kutufanyia tangu alipotutembelea mnamo mwezi wa 10 mwaka 2021. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi niyataje machache kama ifuatavyo. La kwanza ni mashine ya kisasa kabisa ya usingizi, mashine ya ultrasound, mashine ya biochemistry, mashine ya kupimia damu ya kisasa, vifaa vya kukabiliana na maradhi ya dharura hasa yanayohusiana na magonjwa ya kupumua ikiwemo COVID-19, gari mpya na ya kisasa ya kusafirishia wagonjwa, na la mwisho ila sio kwa umuhimu ni kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Na leo hii mgeni rasmi, tunapiga hatua nyingine tena kuhakikisha huduma ya afya kwa wananchi wa wilaya ya Kusini zinaimarika zaidi kwa kuweka jiwe la msingi kwenye jengo hili ambalo litatoa huduma kwa magonjwa ya dharura pamoja na maabara ambavyo ni muhimu na ya msingi kabisa.
Kuwaomba madaktari na wahudumu wa hospitali yetu, kwanza mimi niwapongeze sana kwa moyo wao wanaojituma hapa wanapofanya kazi kwa bidii kabisa. Niwashukuru na inshallah tutakuwa pamoja nao kwa hali na mali. Na nataka niwahimize moja tu, wafanye majukumu yao ya kiafya ya kutibu na kutoa huduma, mengine wayaache kwanza sasa hivi, wakati wake bado. Nadhani tunaelewana. Tufanye shughuli za kuwahudumia wananchi wetu, huduma nzuri, mapokezi mazuri, tukiwahudumia wagonjwa. Yule mgonjwa ukimhudumia vizuri, hata kama hujampiga sindano, hujampa dawa, basi anaridhika. Lakini akija unamuuliza maswala kwa hamaki, kwa nini, ataumwa zaidi. Na kuombeni muendelee. Sijapata mimi kama mwakilishi wa jimbo hili, sijapata manung'uniko hayo, lakini nasaha ni wajibu wangu kukwambieni.
Jitahidi sana sote tuliopewa dhamana kutaka kutenda kwa ajili ya kuwaridhisha watu. Mapinduzi daima mbele. Na huo ndio ulikuwa msingi wa mapinduzi yetu, na huo ndio utu wa kweli. Mkulima na mikono miwili, mfanyakazi na mikono miwili, na mimi waziri na mikono miwili, sote tunahitaji. Hakuna sababu ya mmoja kumvimbishia mwenzake. Tusitengeneze kuwa waungu watu. Chama mwanzo, mapinduzi yetu na serikali yetu. Waheshimiwa wananchi ama ndugu wananchi, naomba sasa niwatakie kila la heri katika kazi zenu za kila siku. Niwashukuru nyote viongozi na wananchi mliopo hapa. Na baada ya kusema hayo, sasa naomba kutamka rasmi kwamba jiwe la msingi la maabara na sehemu ya magonjwa ya dharura katika hospitali ya Makunduchi limewekwa rasmi leo tarehe 3 Januari 2023. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mapinduzi! Dr. Mwinyi oye! Mama Samia oye! CCM oye!